Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insan min al-adami ila wujud wa 'allamahu ma lam yakunu ya'lam wa kana fadlullahi alayhi 'azima. Qala Allahu ta'ala 'allama al-insan ma lam ya'lam wa fadala al-ulama ala ghayrihim tafdila. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي قال من يريد الله به خيرا يوفقه في الدين. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين ورثوا عنه العلم نافع وعالم بما تعلم ابتغاء مرضات الله تعالى وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair innaka ala kulli shay'in qadir. Ayuha nnas, usikum wa nafsi bittaqwa Allah innahu qad faza almuttaqun. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu mbora wa kuhimidiwa, nimezituma sala na salamu kumlekezea Bwana Mtume mbora wa umma huu, kiongozi wa daraja, vile vile na jamaa zake na masahaba zake na watoto wake na wakeze na kila yule ambaye kwamba alimuunga mkono mpaka dini hii ikatufikia. Naiusia nafsi yangu vile vile pamoja na nafsi zenu katika suala zima la kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kwa kufanya hivyo ndio tutapata wepesi wa mimi na wewe kuweza kuipata pepo ambayo kwamba ndio ahadi na ndiyo malengo. Ama baada ya hayo, leo hii tutakwenda kuzungumza mtu bora ni mtu aina gani. Vile vile kumzungumza mtu bora, twapenda tuizungumze fadhila kadhalika ya kuisoma Qur'an, kwa sababu mtu bora ni yule ambaye kwamba ataisoma Qur'an, bali mtu bora hupimwa kwa malengo hayo, ila mtu bora hapimwi kwa vigezo vingine vyovyote, ndugu zangu katika imani. Ama baada ya hayo, faya ibadallah, basi enyi waja wa Mwenyezi Mungu, inna Allaha tabaraka wa taala, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka, fadhala alulamaa ala ghairihim minan nasi, amewafadhilisha na kuwafanya wawe bora wanawazuoni tofauti na watu ambao kwamba si wanazuoni. Wao wanazuoni wameenda kuwa bora kuwaliko wale ambao kwamba si wanazuoni. Waja'alahum warathata al-anbiyai wal mursalin, na Allah subhanahu wa ta'ala akawajalia wao wawe ndo warithi wa mitume. Warithi wa mitume katika huu mgongo wa ardhi ni wana wazuoni. Lidha, kama kuna heshima ya aina yoyote unafikiria kuipeana, basi heshima kama ile ipee mwana wa chuoni. Kama unafikiria kuna kheri yoyote ambayo kwamba unaona hii kheri kuna njia kadha na kadha, sijui inaweza kuifuata vipi, basi moja kwa moja kheri ile kaiulize kwa mwana wa chuoni. Kama kuna lolote unataka kuhukumu, unataka kupitisha, unataka liongeleke, vile vile lirudishe kule kule kwa wanachuoni, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatupatia mafunzo katika kitabu chetu kitukufu, anatuambia kama tunapotatizika na jambo lolote, tuna wasiwasi nalo jambo lile, Jambo lile limetuchanganya, hatujui njia tufuate ipi. Allah anatuambia faruduhu ila Allahi wa rasuli, lirudisheni jambo hili kwa Mwenyezi Mungu na Mtume. Na kama kule kote nako mtakwenda kuchambua, kachambua na bado mkawa bado mnachanganyika, lirudisheni kwa wana wazuoni. Hivyo isipatikane sababu ya mimi na wewe kuweza kuwatukana hawa watu, isipatikane mimi na wewe likatokea tamko ambalo kwamba litakupelekea wewe kuwakejeli, kuwakebehi moja kwa moja na kuwadharau. Vitu hivi visipatikane, kwani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia sisi wengi wa watu tuliopo katika hii ni ardhi, sisi viumbe wanadamu ambao kwamba ni wengi tofauti tofauti, tofauti ya kabila, tofauti ya maumbile, tofauti ya rangi, tofauti ya kila tulivyo navyo. Lakini Bwana Mtume akasema khairukum, mbora wenu, man taallama alquran, ni yule ambaye kwamba ataisoma Qur'an, wa allamahu, na akaifundisha, kama walivyofanya wanawazuoni. Wameisoma Qur'an na hawakubaki nayo kwa uchoyo, bali Qur'ani ile wameifundisha, imekwenda imekwenda, ni silsila mpaka wanapatikana sahihi ambao kwamba wameisoma Qur'an na nao wanafanya bidii kwa kuifundisha ili kuidumisha na kuifanyia kazi hadithi kama hii, kwamba mbora wenu, mbora kati ya watu ni yule ambaye kwamba ataisoma Qur'ani na aifundishe. Iwa tujue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewafanya bora wanaoifundisha Qur'an, amewafanya ni watu bora wale wanaoifundisha hiyo Qur'an, na kisha akawajalia kwamba wao ndio warithi wa mitume. Fama warithu anhum, hakuna chochote ambacho kwamba wamerithi kutoka kwa mitume, illa ilma nafia, isipokuwa elimu iliyokuwa na manufaa. Na hiyo elimu iliyokuwa na manufaa kubwa kati ya hiyo ni Qur'anul Karim, alladhi, ambayo kwamba yanju bihi alibada fi yaumil ardh ala Allahi aljazaa. Qur'ani ambayo kwamba inafundisha hiyo ilmu ambayo kwamba ilmu iliyo na manufaa ni ile ambayo kwamba inakwenda kuwalea na kuwatunza waja kutokamana na ile siku ya kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenda kupata malipo. Qur'ani inatuthibitishia haya ikizungumza kwamba faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, siku ile ambayo yeyote atakayetenda jema mfano wa mdudu chungu, jema mfano wa nywele, jema mfano wa vumbi, yara, ataliona. Hivyo tujilazimishe kuisoma Qur'an, tujilazimishe kutaka kuwa na heshima juu ya hao wanaoifundisha Qur'an, tufanye heshima juu ya wana wazuoni, kwani kwa kulitenda hilo Allah anatuambia atakayetenda wema mfano wa vumbi, wema huo atauona. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na yule ambaye kwamba atatenda ovu mfano wa vumbi pia ataliona. Qala Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu alotukuka, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hal yastawi, je, wanakuwa sawa ladhina ya'lamuna, wale wanaojua, walladhina la ya'lamun, na wale wasiojua. Hivi wanakuwa sawa wanaojua na wale wasiojua? Wale wanaoisoma Qur'ani na wale wasioisoma Qur'an, inakujilia katika fahamu zako kwamba wanakuwa sawa? Yule ambaye kwamba haitambui Qur'an na yule ambaye kwamba anaitambua Qur'an wanakuwa sawa? Yule anayeitambua na haisomi na yule asoitambua na haisomi, je, tofauti yao unafikiria ni nini wewe? Ndugu zangu, tujilazimishe kutaka kuisoma Qur'an japo kwa uchache kwa siku. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na amezungumza Mtume amani imwangame, anatuambia kwamba faridhatul ilmi, imefaridhishwa ilmu, imefanywa kuwa faradhi elimu, wajibatun, na ni lazima, ala kulli muslimin wa muslimatin, ni lazima hiyo elimu ya dini, ni lazima kuisoma Qur'an juu ya kila Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike. Waqad ba'atha Allahu rasula liyuallimu an-nasa al-ahkam allati arashaha ala lisani al-mursalin. Allah subhanahu wa ta'ala amewatuma mitume kuja kutufundisha Hukumu zote za dini zimo ndani ya Qur'an. Kuja kutufundisha Qur'an, kuja kutufundisha dini na kuja kutufundisha maneno yote ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyazungumza kupitia ulimi wa mitume. Hiyo ndiyo kazi Bwana Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyowatumia mitume kwayo. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mukhatiban linabiyihi al-a'zam, kumkhutubia au kumwelezea mtume wake mkuu, wa rasulihi al-akram, na mtume wake mkarimu Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Muhammad, rehma na amani mfikie, Allah amemwambia wa anzalna ilaika dhikra, hakika tumekuteremshia sisi kitabu hiyo Qur'an, ukumbusho, litubayina linnasi, ili ukawabainishie watu, ma unzila ilaihim, yale yaliyoteremshwa kwa wao. Fal ilmu, ndugu zangu, ilmu hiyo ya Qur'ani kuitafuta, hiyo elimu ya dini kuisoma, afdal min almali, ni bora zaidi kuliko hata utajiri, ni bora zaidi kuliko mali. Yule ambaye kwamba ataibeba elimu ya dini, ataibeba Qur'ani katika kifua chake, basi amebeba hadhi iliyokuwa kubwa, amebeba maneno matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Sayyiduna Ali, amesema Sayyiduna Ali karamallahu wajha wa radhiyallahu anhu, anatuambia ya kwamba yule ambaye kwamba ataibeba elimu, basi amebeba chombo kikubwa, na kuibeba elimu imezidi yule ambaye kwamba anatoa mali. Ndugu zangu katika iman, tuzidishe kutaka kuisoma Qur'an, kwani kuisoma Qur'an ni jambo jema na ni jambo ambalo kwamba lina malipo kwetu sisi, malipo ambayo kwamba lai tutakwenda kuyashuhudia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wallahi unaweza kujibakisha kinywa wazi, kwa sababu hutaamini kutokamana na malipo yale ambayo kwamba utayapata. Wa Abi Umama radhiyallahu anhu qala, Abi Umama anasema, qala, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, asema nilimsikia Mtume rehma na amani zimfikie akisema katika fadhila ya kuisoma Qur'an, kwamba Bwana Mtume anasema iqra'ul Qur'an, isomeni Qur'an, zidisheni ummati Muhammad kuisoma Qur'an, pendeni kuisoma Qur'an. Kwa sababu gani? Fa innahu, kwa sababu hiyo Qur'an, yaati yauma alqiyama, itakuja siku ya Kiyama, shafi'an li ashabihi, kuwatakia msamaha, kuwatakia shifaa wale ambao kwamba walikuwa wakipenda kuisoma, kwa sababu Allah anatuambia inna hadha alquran, hakika hiyo Qur'an, yahdi lillati hiya aqwam, itawaongoza au inawaongoza watu wake. Ndugu zangu katika iman, tujipendekeze katika kuisoma Qur'an mpaka nasi tuisabike kwamba ni watu wa Qur'an, kwamba saa zote tunaisoma Qur'an mpaka tusemekane nasi ni watu wa Qur'an. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hadithi iliyopokewa na Umama, Bwana Mtume rehma na amani alisikika akisema, hakika Qur'an itakuja siku ya Kiyama, lengo na madhumuni kuwatakia shafaa watu wake, kuwaombea msamaha watu wake. Hadithi hii imepokewa na Muslim. Hima na himaya, ndugu zangu, tupende kuisoma Qur'an. Wa an Nawas bin Sam'an radhiyallahu anhu qala, Nawas bin Sam'an radhiya Allah imfikie yeye anasema, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume rehma na amani zimfikie yeye amesema, yati yauma alqiyama bilquran, itakuja siku ya Kiyama Qur'an kuwatafuta watu wake. Qur'ani itakuja siku ya Kiyama kuwatafuta watu wake. Wa ahlihi alladhina kanu ya'maluna bih, na watu wake ni wale ambao kwamba walikuwa wakifanyia kazi hiyo Qur'ani fi dunia, katika dunia. Watakdumuhu, na itakayotangulia kuwatafuta watu wake, Suratul Baqara, ni Suratul Baqara, wa Ali Imran, na Ali Imran. Sura hizi mbili zitakuja ili kuwatafuta watu wake, ndio itangulia Qur'an. Ndugu zangu, tukaze kwa kuisoma Qur'an, tupende kuisoma Qur'an. Hadithi hii ni nayo imepokewa na Muslim vile vile.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa ni Uthman bin Affan radhiyallahu anhu qal, Bwana Mtume anatuambia khairukum, mbora wenu, mbora ambaye kwamba atapata malipo ya hali ya juu, yule ambaye kwamba atakuwa ni bora zaidi siku ya Kiyama. Khairukum, mbora wenu, man taallama alquran, ni yule ambaye kwamba ataisoma Qur'an, atajifundisha Qur'an, wa allamahu, kisha akaamua kuifundisha. Yule ambaye kwamba atajifundisha Qur'an alafu asiridhike tu kubakia tu ye mwenyewe nayo Qur'an, alafu naye akaifundisha, huyu mtu ni bora. Bwana Mtume hapa hakuangalia familia, hakuangalia iyali, wala hakuangalia mifugo, wala hakuangalia umepaki gari, wala hajaangalia unangamia wekundu wala una nini, ila Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimzungumzia mtu mmoja tu kutuonyesha mtu bora ni mtu sampuli gani. Hapa moja kwa moja tunarudi katika maudhuu, ni wana wazuoni. Khairukum, mbora wenu, man taallama alquran, ni yule ambaye kwamba ataisoma Qur'an, wa allamahu, na kisha akaifundisha hiyo Qur'an. Wa Aisha radhiyallahu anha qalat, imepokewa hadithi kutoka kwa Aisha radhi ya Allah imfikie yeye, Aisha amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Bwana Mtume amesema alladhina yaqrauna alquran, wale watu ambao kwamba wataisoma Qur'an hapa duniani, wale watu ambao kwamba watajisumbua saa zote muda wote wanaisoma Qur'an. Akitembea atasoma Qur'an, dharura kidogo azungumze na wenzake, akinyamaza kidogo akiwa kando anasoma Qur'an, akiingia msikitini anasoma Qur'an, akikaa peke yake anasoma Qur'an, kabla alale anasoma Qur'an, kabla atoke kwa nyumba anasoma Qur'an. Popote alipo yeye ni mtu wa Qur'an. Aisha anasema hadithi aliyoipokea kutoka kwa Bwana Mtume, rehma na amani zifikie yeye, Mtume anasema alladhina yaqra'u alqur'ana, wale watu ambao kwamba wataisoma Qur'an, wanaisoma Qur'an, wa huwa mahiru, na wakawa wao ni mahiri zaidi katika hiyo Qur'an, wa huwa mahiru bi, wakawa wanaisoma vizuri wao hiyo Qur'an. Basi watu wao ma safaratil kirami albarara, watakuwa katika msafara ule, msafara unaoelekea peponi siku ya Kiyama. Walladhi yaqrauna alquran, na wale ambao kwamba wanaisoma Qur'an, watu hao watapata ujira ambao kwamba ujira usiopimika kupitia macho wala usiopimika kupitia fikra. Hadithi hii ni imekubaliwa. Ndugu zangu, tuisome Qur'an, kwani kuisoma Qur'an jambo dogo tu, kuisoma Qur'an na kujipendekeza kwa kupenda kuisoma Qur'an lina malipo, tena malipo yasiyokoma, malipo ambayo kwamba hayahesabiki, na ni malipo ambayo kwamba ni Allah atakuridhia. Tukienda kumalizia katika hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Ibn Mas'ud anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume amesema man qaraa harfan min kitabillah, yule ambaye kwamba ataisoma herufi moja tu kutokamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi jiulize, ni novel ngapi na ngapi na ngapi unasoma? Novel ngapi unasoma? Kuna mwanzio kila siku mpaka aletoe gazeti. Usipomletea gazeti mtakosana, wala hamtaongea, mtakatana, hamtozungumza kabisa. Kwa siku lazima asome gazeti, lakini muulize mara ya mwisho lini kasoma Qur'an, utashangaa. Muulize mara ya mwisho lini kaigusa Qur'an, utashangaa. Mtu kama huyo akifika ndani ya nyumba yake Qur'an inatoka vumbi, pale ilipowekwa ina vumbi wala haishuhudiki. Lakini angalia fadhila na malipo ambayo kwamba unayapata ukisoma Qur'an, japo herufi moja tu. Ibn Mas'ud anatuambia hadithi aliyoipata kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume anasema man qara harfan min kitabillah, yule ambaye kwamba atasoma herufi moja tu kutokana na kitabu cha Allah, falahu hasana, basi anao wema, atapata wema. Walhasanatu bi'ashri amthaliha, na hiyo hasana au huo wema ni 10 kwa mfano wake. Inaendelea hadithi, la aqulu, kwamba sijasema ama haiandiki hivi kwamba ukisema alif lam mim hurfun, kwamba eti neno alif lam mim ni harfu moja, la, walakin, isipokuwa alif hurfun, utakaposema alif lam mim, hizo ni herufi tatu tofauti. Kivyo hapo kuna alifu unapata thawabu 10, lamu unapata thawabu 10 na mimu unapata thawabu 10. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan sahih.
Ndugu zangu katika iman, tupende kuisoma Qur'an. Haya yote tunaambizana ili tuipige makamama Qur'an, kwa sababu ndiyo katiba yetu, ndicho kitabu chetu, ndiyo mwongozo wetu, ndiyo maangalizi yetu ya kila sehemu. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, imepokewa hadithi kutoka kwa Ibn Abbas radhiya Allah mwende yeye anasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba bwana mtume amesema, inalladhi laisa fi jawfihi shay'un min alquran, yule ambaye hamna katika kifua chake kitu kutokamana na Qur'an, hajahifadhi chochote kutokamana na Qur'an, kalbaiti alkharab, ni kama jumba gofu, ni kama museum. Moyo wake ni kama museum, ndani hakuna lolote, ni kama jumba lililogurwa na wenyewe zamani. Rawahu Tirmidhi, imepokewa ni Tirmidhi. Waqala, na akasema hadithul hasan sahih, ni hadithi mzuri tena ni sahihi hadithi hii. Ndugu zangu katika iman, haya yote tunaelezwa ili tuipende Qur'an na tuwe tukiisoma Qur'an, kwa sababu Qur'an itakuja siku ya Kiyama kuwaombea shafaa wale watu ambao kwamba wanapenda kuisoma Qur'an. Na mimi na wewe, shafaa ndo kitu ambacho kwamba pekee kilichobaki na ni tunu ambayo kwamba mimi na wewe tunaitaka ili tuipate nyumba iliyokuwa bora, nyumba ya pepo. Mwenyezi Mungu ajalie nafsi zetu iwe zitaanza kuipenda Qur'an na iwe nafsi zetu zitaanza kuithamini Qur'an, ili Qur'an ije siku ya Kiyama iniombee mimi naizungumza na wewe unasikiliza na mwingine ambaye kwamba ataipata clip kama hii. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache yametoka katika kifua cha Muislamu na yaingie katika vifua vya Waislamu, yanifahimie niliyazungumza na wewe uliyasikia. La mwisho, naomba msikilizaji wa Mwaisha Khairat na yeyote mtazamaji wa chaneli hii Mwaisha Khairat, usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili tuweze kuisogeza mbali chaneli hii na meseji hizi ziwe zitafika mbali, ili zituongoze sisi ama zitukumbushe sisi na ziwakumbushe na wenzetu, kwani hata kwa kufanya hivyo na wewe utakuwa umenisaidia kwa kuipeleka da'wa hii ifike mbali. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.